Wadau wa miradi ya maendeleo inafadhiliwa na Benki ya Dunia katika ukanda wa kiuchumi wa kaunti za mpakani FCDC wamekubaliana kufufua mradi wa maji wa Hola kaunti Tana River. Kwenye kikao mjini Hola na wadau hao siku ya Jumatano, Gavana Tana River Dhadho Godhana amebaini kwamba kati ya miradi mingi kaunti inayopania kupigwa jeki, mradi wa maji wa Hola umeupa kipaumbele ili kukidhi mahitaji ya wakazi pamoja na kufanikisha mpango wa ajenda ya kukuza miji kupitia mradi wa vijiji vya kisasa almaarufu Village Cluster.
Tumekuja hapa kujadiliana kuhusu mipango ya miradi ya barabara pamoja na mapendekezo yetu ya mipango ya maji ambayo tulikuwa nayo hapo nyuma, kati ya ile miradi ambayo tulitarajia kusaidiwa under World Bank. Ile ambayo tulikuwa tumezungumza hapo mbele ya Hola Water Project, na wamekuja hapa kwa sababu ya marupurupu fulani ambayo katika mipango yao wanaona kama wanaweza kutusaidia kujadiliana sisi kuona umuhimu upi, ni lipi tutaanza nalo kufanya. Na sisi tumependekeza zaidi kati ya miradi yote mingi ya kwamba turegelee ule mpango wetu wa maji wa Hola Water Project. Na mipango mingine pia tumezungumzia hapa ya barabara ya kwenda huko ya Nairobi ile yetu ya strip na mambo mengi tumejadili hapa. So kwa kifupi, mkutano wa leo ni mkutano wa baraka tunapoanza 2023 ya kwamba tushapata World Bank hapa, tushapata NEDI hapa, tumepata Kenya hapa, inaonekana tumeanza vizuri.
Judith Kerich ambaye ni naibu mshirikishi wa miradi inayofadhiliwa na Benki ya Dunia katika Wizara ya Uchukuzi na Miundo Msingi nchini amesema kuwa wapo kwenye tathmini ya kukadiria gharama ya mradi huo unaonuiwa kufaidi wakazi wa kaunti hii.
This is an initiative under the Horn of Africa Gateway Development Project under the component of the social infrastructure. So we are here today to discuss the priorities of the county and to see where we can partner and collaborate together in addressing the challenges being faced by the Tana County. As you have heard, Excellency has mentioned the issue of water, which is a critical need for the people of Tana River. So we shall be coming back as we continue to do the scoping of this particular initiative and see how we can collaborate and partner together.
Afisa mkuu mtendaji wa shirika la kiuchumi la maeneo ya mpakani FCDC Mohamed Guled amesema mradi huo wa maji unatokana na mradi wa Horn of Africa Gateway Development ambao kaunti zingine eneo la kaskazini mashariki zinafaidi. Kulingana naye, Tana River ikiwa miongoni mwa maeneo ya FCDC itafaidi sehemu ya bajeti ya mradi wa barabara ya kilomita 740 kutoka Isiolo hadi Mandera.
Vile tumekuja hapa, tumekuja kwa sababu ya miradi hiyo ambayo mwenzangu hapa Judy ametaja ya Horn of Africa Gateway Development Project. Hii ni barabara ambayo inatoka kutokea mji wa Isiolo mpaka Mandera, kilomita 740. Na kwa hivyo katika hiyo miradi pia tumeona kama watu ambao wanatoka kwa hiyo idara ya NEDI pamoja na Horn of Africa Gateway Development Project, vile tumejadiliana pia na governor hapo awali, tuweze kupia sambaza sehemu ya pesa ambayo ingeingia kwa hiyo barabara tulete pande huu, na tumetaja mambo ya maji katika manispaa ya Hola vile tunaweza kuimarisha, na pengine pia kama inawezekana sehemu zingine katika kaunti ya Tana River ambao mahitaji ya huduma ya maji inahitajika sana. Pia tuko hapa pia kusema kwamba tunataka kusaidiana na serikali ya kaunti ya Tana River ili tuweze kuhakikisha kwamba wanaweza kufikia ile matarajio wako nayo katika mipangilio yao ya CIDP na maendeleo zingine.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.